Na mapato na uchumi yanayozalishwa kutokana na uchumi wa bahari, kwa kimombo blue economy, yamekuwa yakipigwa jicho na maswali balagha kuhusu iwapo wanawake watafaidika na kipato hicho, ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ya wanawake hawakujitosa katika sekta ya uvuvi. Hemed Abdalla na taarifa hii.
Kwa sasa kipato kinachozaliwa kutokana na uchumi wa bahari kinaelekea kufahamika na kila mwanamke. Hii ni kutokana na kampeni inayoshinikizwa kwa jinsia ya kike katika kufahamu vyema uchumi huo, shinikizo linaloongozwa na kampuni ya Basket One Consulting and Advisory Limited.
Na tunawashukuru sana kwa kuweza kuvalidate hii feasibility report, kwa maana itatupeleka mbali kwa mpangilio wa kutayarisha hii Women Economic Empowerment Strategy ambayo itasaidia mwanamke mpwani, itasaidia mambo ya blue economy na itatuwezesha kuimprove skills kwa mwanamke ambaye anahusika kwa mambo ya baharia na mambo ya blue economy.
Akizungumza katika hoteli moja mjini Mombasa wakati wa uthibitishaji wa utafiti huo, ambako baadhi ya wanawake 40 kutoka kila kaunti kati ya 6 za Pwani, amesema wanawake hao watachukuliwa kwenye nyanja za ufugaji wa samaki, usafiri wa baharini na utumiaji wa vifaa vya baharini. Kutokana na hayo, wanawake hao watatambuliwa na kuandikishwa katika vituo vya mafunzo ya ufundi stadi vinavyotambuliwa katika kaunti zote 6 zitakazochukuliwa kupitia taaluma maalum kwa muda wa miezi 6 au zaidi kulingana na taaluma husika.
The initiative is to ensure that we work with women within the coastal counties, within the 6 coastal counties, to empower them to exploit all the opportunities within the blue economy, specifically in aquaculture, maritime transport and logistics.
Hii uchumi samawati ni uchumi wetu kama sisi wa pwani, lakini tulikuwa tumeachwa nyuma, watu wengi walikuwa hawaelewi what is blue economy. Lakini kwa hizi workshops ambazo tunafanyiwa na wenzetu ambao wanakuja kuelezea kina mama na hasa kina mama mambo ya biashara, mambo ya uvuvi, mambo mengi yanayohusiana na bahari, mambo ya ukulima, wamejitolelea hawa kutusaidia na sisi tunashukuru.
Ni mradi unaotambulika kama Go Blue uliofadhiliwa na Umoja wa Ulaya na serikali ya Ujerumani kwa kiasi cha euro milioni 7.9 sawa na kima cha shilingi bilioni 1.2. Hemed Abdallah, NTV.